Katika taarifa yake ya mwisho kama jaji mkuu wa Kenya, David Kenani Maraga ametoa hisia zake za mapendekezo yaliyomo kwenye ripoti ya BBI ambayo yanalenga mahakama. Jaji Mkuu Maraga anasema kuwa iwapo baadhi ya mapendekezo hayo yatapitisha yalivyo, basi huenda yakawa na athari katika uhuru wa mahakama. Maraga anataka pendekezo la afisi ya malalamishi ya umma maarufu Ombudsman katika idara hiyo kutupiliwa mbali.
The proposal seeks to enhance the number of executive appointees in the JSC from 4 to 5. The unusually heavy tilt towards executive representation in the JSC compared to other commissions has the potential danger of entrenching executive authority in the JSC and by extension in the judiciary. This would be contrary to the letter and the spirit of the 2010 Constitution as espoused in the final report of the Constitution of Kenya Review Commission.
Mapendekezo ya BBI yametenga afisi ya Ombudsman na atakayeiongoza atateuliwa na rais. Miongoni mwa shughuli za afisi hiyo ni kuhamasisha umma kuhusu utendakazi wa mahakama na majukumu ya mahakama. Ripoti hiyo ikisema kuwa mapendekezo hayo yataleta wazi katika idara ya mahakama. Afisi ya Ombudsman pia itapokea malalamiko dhidi ya majaji, wasajili wa mahakama, mahakimu, maafisa wa koti na wafanyakazi. Haya yakiwa baadhi ya mapendekezo ambayo Jaji Mkuu David Maraga anadai yataleta mvutano na Tume ya Huduma ya Mahakama JSC.
The risk of parallel complaints being instituted with the JSC as well as the Ombudsman and the possibility of different decisions being arrived at is real and may result into a constitutional quagmire.
Maraga atakumbukwa kwa misimamo yake tangu kula kiapo mwaka wa 2016 na kubwa ni kubadilisha uchaguzi wa urais mwaka wa 2017 ambao ililazimika urudiwe.
The greatness of a nation lies in its fidelity to its constitution and a strict adherence to the rule of law.
Suala la ushauri wa rais kuvunja bunge aidha liliibua mjadala baada ya kusema kuwa kama lilivyo lilikiuka sheria ya kijinsia. Mbali na hayo, amekuwa akitambulika katika shinikizo kwa rais kuapisha majaji wapya ili kulainisha utendakazi wa mahakama hasa katika kupunguza mirundo ya kesi. Martin Opio, K24 TV.